Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Mchungaji Gilbert Francis Weja, niko EAGT Mwanamtoti Mbagala Kuu. Niko mbele ya waandishi wa habari kuzungumzia sintofahamu iliyo katika dhehebu letu, na niseme tu kwamba tuko wachungaji 546. Lalamiko letu la kwanza ni majengo ya makao makuu, kujua mapato na matumizi, ambayo mwasisi Dr. Moses Kulola alisisitiza na kuchangisha Tanzania nzima kununua majengo yale, lengo kwamba baada ya kumaliza kulipa deni wachungaji walioko vijijini na makanisa yanayoanzishwa yaweze kusaidika. Lakini mpaka leo ni kanisa gani ambalo limepeleka mifuko 10 ya simenti au bati 10 kwa Tanzania nzima kupitia fedha za makao makuu? Na kuna majengo ya mama kule Dodoma, mapato na matumizi yake, uingizaji wa magari, na shule ya Kahama ya Oasis, mapato na matumizi yake. Na kwa kila anayehoji, dhehebu letu na wachungaji zaidi ya 6,000, na asilimia kama 10 tu ya wachungaji ndio wamejitokeza kuhoji haya yote, na kila anayehoji anatishiwa kufukuzwa kanisani kwake, kwa kanisa ambalo alitafuta kiwanja mwenyewe, alitafuta waumini mwenyewe, alijenga kwa gharama zake, anatishiwa kufukuzwa. Madai yetu ni hayo ambayo tumeshazungumzia: majengo ya makao makuu, uingizwaji wa magari, majengo ya wamama na ile shule ya Kahama, kujua mapato na matumizi. Na nimwombe tu Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan atusaidie kufuta vyombo vyake, kwa sababu rais ni taasisi, atusaidie kufuatilia mambo haya. Lengo letu sio kuendelea na hizi kesi, tunataka tumalize haya mambo, lakini tuone kwamba jinsi gani rais anatusaidia kupitia taasisi zake. Tumekaa na waziri wa mambo ya ndani Simbachawene zaidi ya siku nzima, na alikuwa na nia njema sana Simbachawene kumaliza mgogoro huu, lakini bado kukawa na ugumu mkubwa. Niombe tu serikali, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, waziri wa mambo ya ndani, msajili, waziri wa katiba na sheria alifuatilia jambo hili kwa undani. TAKUKURU tumepeleka malalamiko yetu. Niwaombe waumini wa EAGT waendelee kuliombea jambo hili liweze kuisha kwa salama katika jina la Yesu, amen.
Wachungaji wanahoji mapato na matumizi ya majengo ya makao makuu ambayo tumeyanunua kama sikosei mwaka 2003 mpaka leo haijaleta tija wala manufaa kwa wachungaji. Tunachokilalamikia ni uingizwaji wa magari bila kulipa kodi makao makuu ya kanisa letu, ambayo tulinunua ili wanufaishe watu wengi. Hatujajua mapato na matumizi, na tukajikuta mpangaji anayepanga pale anatudai bilioni 2 na milioni 400. Ndugu yetu Imara Seko Investment, Jumanne Kishimba, mbunge wa Kahama nafikiri. Pia kuna shule tulionunua Kahama ambayo walinunua Kahama kwa shilingi milioni 350. Ile shule hatujui ni shule ya kanisa au ni shule ya mtu binafsi ambayo wameinunua ndani ya dhehebu letu. Lakini namuona mmoja kati ya wajumbe wa shule ile ni mweka hazina mkuu. Sasa zile fedha hatujui zinatumikaje. Kuna majengo ya wakina mama ambayo yalipaswa yanufaishe wamama wote, lakini cha ajabu ni kwamba hakuna mapato na matumizi yanayotangazwa kwenye ile sehemu ya wamama. Viko vitu vingi ambavyo vimefanyika kibabe, ukiuliza unaambiwa hayakuhusu. Watu wanaendelea kuchangishwa michango. Kwa hiyo tukaona kwamba haya mambo hatuwezi tukayamaliza wenyewe, kwa sababu dhehebu letu limesajiliwa kisheria. Kinachotakiwa hapa ni ufumbuzi upatikane, yaone magari, tuone mapato na matumizi, na tujue kwa nini deni la Kishimba linaendelea kuwepo bilioni 2 na milioni 400.
Ndugu wachungaji na waumini wa dhehebu la EAGT pamoja na wote mnaonitazama na kunisikiliza, Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Mchungaji Yareli Charles Lesirwa wa kanisa la EAGT Amani, Kikuyu East, Dodoma mjini.
Somtan Company Limited ni wauzaji wa matairi bora na imara kwa magari makubwa na madogo, chapa ya Changshan Tires. Tuna zaidi ya miaka 17 kwa uuzaji wa matairi bora na yaliyopitia viwango vyote vya uimara kutoka China na hapa Tanzania. Unapofika dukani, ulizia matairi chapa ya Changshan kwa kuwa ni matairi sahihi kwa gari yako. Tunapatikana mtaa wa Livingstone na Narung'ombe jijini Dar es Salaam, na pia tupo jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi tunapatikana kwa namba 0773 100 838 au 0622 032 260. Changshan Tires, kwa uhakika wa safari zako.